Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
You need to pray. To pray to cancel the confusion dream.
Natakiwa uombe ufute ndoto za kuchanganya.
Are you hearing me?
Unanielewa?
The dream that kills the faith.
Ndoto ambazo zinakuondolea imani yako.
There are some dreams is not good.
Kuna njozi ambazo si nzuri.
Ndio dada.
Eh? There are some dream you dream, it's giving you to meditate more. Why this? Why this dream? I dream this.
Kuna njozi ambazo unaziota zinakufanya utafakari sana, kwa nini nimeota hivi, kwa nini nimeota hivi.
Eh?
Ni kweli dada.
Eh?
Kweli.
Ni kweli nini?
Ndoto zimekuwa ni nyingi sana.
Eh?
Ndoto ni nyingi sana.
Ni nyingi sana, eh? So it's confusing you.
Kwa hiyo zinakuchanganya.
That's what I'm saying. When I was coming here, God spoke to me, tell my daughter. Tell my daughter The confusion dream.
Ndio maana Mungu ameniambia mwambie binti yangu. Kuna ndoto zinazomchanganya.
It's removing your attention in the spiritual life.
Ule umakini wako katika maisha ya kiroho.
So the more you meditate this one, you see another one coming.
Ukitafakari hii unaota ndoto nyingine.
Eh?
Ndio.
Meditate this, coming another one.
Ukitafakari inakuja na nyingine tena.
Pray.
Omba.
The prayer should be cancel any kind of demonic dream.
Maombi yanapaswa kuwa Nafuta kila njozi ya kipepo
Are you hearing me? In the blood of Jesus Christ.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Use that prayer.
Omba maombi hayo.
Pray just for a week.
Omba kwa wiki moja.
You see those dreams just
Utaona njozi hizo
because there's a door that devil is using
kwa sababu kuna mlango ambao shetani anautumia
to enter in your spiritual ring.
ili kuingia katika anga lako la kiroho.
So take it, eh?
Kwa hiyo chukua hilo, eh?
Yeah, God loves you so much. Take it.
Mungu anakupenda sana.
Mean it.
Na maanisha.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.